Wewe kulikoni? Mbona tunashtuana usiku wote huu?
Amna dada, nilikuwa naota.
Ndio upige makelele?
Mungu wangu, hii ndoto ina maana gani kwangu? Ina maana ukaa kashaanza kutawala kichwa changu kiasi hiki? Du, mbona yanifanya nishindwe kuzuia hisia zangu mpaka namuota hivyo? Au ndo nishaanza kumpenda na mimi? Ila hapana, mambo ya nilali. Vipi?
Fresh tu.
Safi. Siku mbili hizi kwa janeni na mamangu alikuwa amekuja nyumbani. Kwa hiyo nikawa nakosa muda hata wa kutoka. Shule yenyewe alikuwa ananifuata.
Oh, kumbe. Sawa, hamna noma. Nafikiri yote kote nilikumisi kama rafiki yangu, ila hamna kilichoharibika.
Basi sawa. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Maana hata sielewi siku mbili hizi nyumbani hata nikikaa hivi naweza nikaa nafanya kazi niko peke yangu. Yaani muda wote yani vitu ninavyoviwaza. Nikwambia hapa sijui kama utaamini. Maana muda mwingine nawaza nakumbuka ile siku ya kwanza ulinisaidia. Yaani naikumbuka. Nyingine nikijaga kama hapa nimetoka shule nikipitia muda wote nikikaa, yaani hata kama ndio ninapika. Hasa jana sasa, hiyo ndio kiboko. Jana ndo nimekuota kabisa.
Yaani unaota mimi au sio?
Jana nimekuota.
Kwa nini sasa lakini?
Mimi hata sielewi. Jana nimeweza kusoma, nimelala, nikashtuka mida kama ya saa 8 8 hivi. Nikasema hii ndoto ina maana gani? Sema ndio hivyo msinzio, si unajua. Ndio hivyo tu nitafanyaje.
Ah, anaongea nini hapa? Na usitulie kasha kiboka huyu. Sasa hapa anafanya nini na wewe muone huyu? Eti huyu mtoto makaza mapema ya mambo. Si muda wa kuwa shule kabisa huyu jamani. Eh. Ah, nipata kiidia. Hapa nikampelekea umbea Shakiboga. Nitapata la kula. Safi, kwenda kukata. Ni huyo wayu.
Ah, kwa hutaki kuniambia ndoto ilikuwa inahusu nini?
Mimi siwezi nikakwambia bwana, ila tu ndio hivyo nimekuota jana basi, lakini sio kwa ubaya. Nzuri tu.
Umeniota nakufa?
Sio kufa bwana. Ndoto ya kawaida tu.
Ah, kwa ndo yaani umekataa kabisa nikuelekeze kuhusu.
Siwezi nikakwambia.
Hivi jina lako ulisema ni nani?
Kimodo.
Hilo ndo jina la wazazi wako.
Eh.
Basi sawa Kimodo, mimi nashukuru sana kuja kijijini kwangu kama hivi kuja na habari yangu na kueleza. Mimi nauaga na furaha kama hivi.
Basi sawa, leo nitafurahi kwa mara ya kwanza umeniita jina langu. Nitafurahi. Alafu hata hivi kuna rafiki yangu nimesema naye anataka akujue.
Anijue mimi yani?
Eh, nilimwambia nimepata rafiki mpya, akasema anataka naye akujue.
Sasa ujue hizo habari za kutaka kunionyesha kwa marafiki zako mimi sitaki, kwa sababu watu wengine unajua tuna misoroba yetu tushaifanya kwa tushaharibu mara kibao. Hasa vile unataka kuniletea ngaya ngai kila mtu aniinazi, sasa mimi ndo sipendi.
Basi sawa.
Wewe mrushe tu kama vipi bwana, sikia ule kasafiri, kwa sababu ile kuonana sometime moja tu.
Konde hivyo ndugu wangu akachambwa pale. Kana kukopa hela kwa kijumbe huko. Kijumbe akamtaka shanga 60 na tarumbeta lao. Walimchamba pale, nilicheka kama unazidi vitu vingine hivi. Oh, mimi niko ndugu zangu, hivi nini na nini wamemchamba sasa.
Mimi nilijua zote atamtokea, maana wewe naye kazidi.
Alafu watu nimekumbuka. Ningesema kule mimi mjinga. Huyu nani mdogo wako nani huyu? Mweupe huyu nani?
Kimodo.
Ehe, Kimodo. Sasa hivi kaza mtoto ajabu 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 nje.
Mtoto ajabu gani?
Yaani mimi nimeshangaa sana. Yaani mtoto alikuwa na maadili mazuri tu. Ulimlelea vizuri wewe dada yake. Sasa hivi sasa ana wanaume nje.
Wewe kikwaje sitaki kunichekesha. Yaani mdogo wangu huyu Kimodo nayemjua mimi kuanzia lini wewe na wanaume?
Basi mimi ndo nakwambia kama ulikuwa hujui. Wewe utembeaje tembeaje unakeshaga huko mababa huko. Mdogo wako ana mwanaume nje. Tena sio bora nikamnunua maana basi. Kauni tu kamoja kana videdi kana vikoti nguo yake ndio kila siku ile moja badilishaji. Akana hata mbele la nyuma.
Kikwaje wewe nani asiyokujua mtaa huu mzima kama wewe ni mtu wa mbea wa kuleta maneno na kuongeza chumvi kila siku hapa mtaani, nani asikujua?
Kinachosema mimi kitu kimoja yani kwambaje? Kuna watu nakula embe iliyoiva, lakini yule jamaa anata huruma. Anakula embe mbichi na chumvi kweli. Anajisaulisha kama miaka 30 Mama Samia, anasahau yote hayo. Anamla hivi hivi na chumvi tu. Mimi kuna hapana, mimi siwezi kukaa hivi moyoni mwangu, kama kuletea dada yake wewe mwenye uchungu kwa sababu unamlipia ada, unakesha kila siku mguu juu hivi. Unamletea ile akasome, yeye anaenda kukopa wanaume.
Kwa kweli lakini.
Sasa kwa nini nidanganye? Kwa nini nidanganye? Kwa nini naogopa na wewe?
Hapana.
Tuna bifu, sio kushambana.
Hapana.
Sasa kwa nini mimi nikuharibia kwa ndugu yako? Mimi taarifa sahihi, ndugu yako anaharibikiwa nje.
Kweli lakini unachosema. Sasa mimi nitafuatilia na nikifuatilia nikijua kama kweli yeye na mwanaume wake wote nitaweka ndani wauzee jela.
Safi. Mimi ndo nataka kitu kama kitokee. Mimi nilitombea hapo usifanyie kazi hivi hivi tukae kae tu. Sasa sikia sababu. Watu si hapa kwa 2000 mkao. Ya kijana.
Wewe tena kikwaje nani asokujua? Nilijua tu. Mimi sasa hivi naenda kwenye mishe zangu. Kwa hiyo baadaye njoo nyumbani upitie. Nitakugaia hicho unachokitaka.
Sawa.
Haya, acha mimi nifuatilie nitakujulisha kwa heri.
Ah. Ndio fuatilie huko. Na umwaka nitakuja hata
Nimekuelewa na yeye na umbe wako nenda.
na umwaka nitakuja picha ni wapi? Kasimoga huyo. Ah, hamna, wewe usijali. Vitu vingine na sio wenyewe tu. Hamna yani wewe. Halo mwanangu ajabu sana. Yaani vitu vingine hivyo unafanya tu sama. Yaani vitu vingine hivyo unaona unafanya kimya kimya tu bila wenyewe kufikiria yani. Yaani ile siku mimi nilifika pa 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 mtu mmoja akanyanyuka zake. Ah, ngoja nikucheke mtu naongea naye.
Ah, blaza samahani.
Bila samani.
Blaza, wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ya, mimi mwenyeji.
Ah, blaza, mimi nilikuwa natafuta chumba.
Chumba.
Eh.
Ya, vyumba vipo. Unataka chumba cha aina gani labda?
Yaani chumba nachohitaji mimi ambacho kina choo ndani na sebule.
Chumba cha ndani kila kitu.
Eh.
Alafu kana kama msomi msomi sana wewe mwanachuo eh?
Eh, mimi mwanachuo.
Lishaisha hilo swala. Kwa sababu mimi miongoni mwa watu ambao napenda kufanya nao biashara ni wanachuo. Unajua kwa nini? Wanachuo kwanza sio wachafu. Tunacho kitu.
Ndio.
Wanachuo ni wasafi sana. Cha pili, hawanaga familia. Yaani wanakuwa peke yao. Vyoo vijai sana. Unajua nyumba watu wenye familia, mtu kaoa na mke wake, vyoo vinajaa haraka. Kwa nyumba na nyumba nyingi sana hataki tu kama hao. Umeshaelewa eh?
Ndio.
Kule swali lishaisha kwako. Wewe chuo umepata. Alafu kingine hapo hela wenyewe nayo.
Hela ninayo.
Fresh cash yote.
Keshi kabisa.
Unayo akia kibunda iko kila kitu yani.
Ninayo ya miezi 6.
Basi swali limeisha. Mimi ndio kiukwaju dalali maarufu sana hapa mtaani. Wenyewe ananijua. Umeshaelewa eh?
Ndio.
Yaani swala lako lishaisha. Mimi ni professional ni kazi nimesomea VETA kabisa. Umeshaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu chumba kipo, chumba kina AC, umeona? Alafu kwa nje pale boma lipo nje la maji. Pale tabu maji usiku shote maji na hela, maji nilipewa moja kwa moja momo. Yaani wewe umepata simu nzuri sana karibu na chuo chenu. Umeshaelewa?
Sawa.
Tuondoke. Ngoja, hivi hela unayo msema?
Hela ninayo blaza.
Kibunda kipo, tusiondoke kabisa mbele.
Kipo.
Nenda hivi maskani. Mamba leo nikupeleke. Twende. Basi msikia zongo. Hilo swala lako tayari kitambo sana.
Mimi ni professional hapa mtaani. Yesu niko smart. Sina mambamba na namba yangu kama twende.
Kwa brother, mimi nataka chumba ambacho hakina matandabui.
Sasa wewe uzungu mniamini.
Mimi nakuamini.
Twende sasa hapo nishaisha basi.
Sawa.
Mimi ni professional ni mbona mtanzo ananijua kitu kwa ananijua mtaa huu.
Kwa mtaa mzima nakuja wewe.
Na wewe unaona nilivyo smart kwanza. Ah, smart peke yangu mimi mtaa huu.
Basi sawa.
Sawa. Unaweza ukaenda lakini na zawadi yako.
Sasa zawadi yangu gani tena?
Fumba macho nikupe.
Unajua unaoletea sasa mapicha picha. Hizo habari za Wahindi unajua unapeleka wewe.
Fumba macho nikupe.
Ah, basi poa.
Yaani Ijumaa saa 6 tu naenda nikakupikia.
Hapo msikilize mmoja usilete mia usho ujue. Ujue ndio kama Samia ujue. Hapo hizo habari unataka kuleta si habari zinakuja geto. Kwanza hapa nyewe tayari cha kwa noma mtani kama hivi watu macho kodo. Sasa wewe wanakukuta hapa maskani mwanangu amekaa na msela kama mimi unafikiri mwanangu si jela kabisa hiyo. Haya hii ndogo unataka kuja.
We Kimodo. Kimodo. Vipi mbona cheka cheka unachainua tu meno?
Amna, sinafua.
Yaani hizo ndo dalili za uchizi sasa. Maana umekaa mtu unacheka mwenyewe bila sababu. Yaani bado ufue hapo umekaa unacheka unacheka unacheka, kuna kazi nyingi zinakusubiri hapo. Inabidi tunaweza kuchote maji. Na maji yenyewe mtaa unajua yanavyosumbua.
Aya, sawa.
Mimi natoka, nikirudi nikute kazi kushamaliza na upike.
Dada ina 2000 umeweka.
Ipo ndani juu ya meza. Kwa hiyo.
Kwa mwanangu ndio hivyo walivyovitia hapa. Mwanao jamaa, mimi jamaa tayari ashaibiwa kiakili sana.
Yeah.
Yule jamaa sasa chumba.
Acha bwana.
Mimi nikamwambia chumba umefika hapa.
Tanga. Ndio.
Ndio dalali mwenyewe, lakini mwanangu atakozipamo ndio kila kitu na kontaba mtaani kote.
Kabisa ni kwa mtawala.
Ehe. Kwa kama nimeta kwa jamaa naibiwa. Yule mwana chuo pale na mzigo wa maana.
Kwa mjomba yule anataka chumba na sebule na choo ndani au vipi?
Ila hata kila kitu yani yeye mwana chuo si mwana chuo kutoka mkoani kwa vijijini.
Ah, Manyaligwa. Wewe anataka Manyaligwa au vipi kwa mia ibongo.
Pale na mzigo wa maana nini ana hela kibao na makete pale. Sisi tu kumuibia.
Kwa pale ana kama mia ngapi?
Kitu kama 600 hivi akosekani yule si mwana chuo.
Acha bwana. Sio usiniambie bwana.
Sasa nani chumba cha nchini choo, sebule sijui ni 100 tayari. Kwa miezi 6.
Wachao sisi mwanangu. Ndio, sasa kumbe nini? Sema sikupingi mwanangu Juma Lokole.
Sasa kuna nako zingua mimi nazo nikubali. Sasa nani lokole sasa?
Ah, wewe nani nitupa kule sasa mimi sina kumangua tu na kurushia.
Yule sisi tunamuibia, tuafu sasa sikia yule pia tumuibia kwa kumkaba.
Tekniki mimi naita tekniki kali.
Mindset, VETA.
Si unajua tena bwana.
Unapinga tena mwanangu sasa hapo.
Kweli watu kama hao mwanangu, watu weupe wanakuwa na vibunta mwanangu. Tuondoke barida vile.
Sasa wewe dalali.
Ah, mimi nataka madalali au vipi?
Dalali. Sasa.
Fresh.
Zungu.
Naam.
Sawa kwa tashaka mimi.
Oa mwanangu Zungu.
Ndio.
Baridi mwanangu, tajiri umetisha ni mwanangu. Sasa nataka chumba choo na sebule ndani.
Mimi nachotegemea chumba na sebule.
Nyeupe hiyo hapo mwanangu, tuondoke hivi. Kwa hiyo nimeisha ndio sasa.
Shoga yangu hapa sija kucheka wala kunywa, nimekuja kuambia tu ukweli wa swala ambalo linaniumiza mimi moyoni. Shoga, mapenzi yanauma, tena mapenzi yanachoma hasa.
Nikuja kuambia hivi, Mrs. Teo sasa amesharudi. Sitaki ugagai kwenye mapenzi yangu. Nimesikia tetesi zako sana nyingi mtaani. Kuona shoboka shoboka kile kimali changu. Kwa naomba tuheshimiane. Mume anauma, tena anachoma hasa.
Mume wako?
Kwa hiyo hata umjui au unajizima data eh? Umepagawa?
Mr. Handsome.
Mr. Handsome, kweli jina Mr. Handsome ushampa. Sasa wewe una haya wewe? Mali zako unamilikisha majina kama hayo? Mungu wangu nipo uvumilivu, mwanamke bure. Leo naomba tuheshimiane. Nilionea kipindi kirefu sasa hivi nimerudi. Mali yangu naomba uiache, sitaki ugegee, sitaki mchezo. Mwenye mali yake kaja kama unavyoniona. Nimekamilika kila kona. Cheza na saizi yako. Tafuta type yako. So naingilia ingilia tu kwingine hapaingiliki. Tushachimba makaburi, shaka vizizi, kila kitu.
We vipi? Yaani umekuja tu nini? Kwa bwana gani uliokuwa naye wewe? Yaani mpaka unaanza kumlopokea rafiki yangu hapa kwa bwana yupi?
Mwingine katokea. Hakika 40. Wewe unataka kitu gani? Kwa hiyo na wewe juu. Taarifa zake zimesambaa mtaa mzima huu anajua. Nani asiyejua? Nani asiyejua? Au unataka upewe ushahidi? Document unataka nini?
Mimi nimekuelewa, lakini hata hivyo mimi sio ni rafiki yangu tu.
Hey! Lakini kipenzi, mbona mimi na rafiki yangu usilegezee sauti mama? Urafiki umetokea wapi? Taarifa zako nimezipata. Mnakumbatiana, mna kesi urafiki. Urafiki gani? Mimi mwenyewe na
Ni rafiki yake bwana wewe.
shoga, tuheshimiane. Tena usiingie juu juu kama mwalimu wa zamu, sawa? Hey, eti ni rafiki yake bwana. Unaniambia mimi bwana, mimi ni bwanako.
Dada hala hala. Tena hala la kidole na macho bibi upo eh? Maana mziki wangu mimi hauwezi. Maana mziki ninaocheza mimi wewe hauchezi wala uingii ndani. Sijui upo ndugu yangu. Yaani uelewe kabisa kwangu mimi hauingii ndani.
Kwa mziki gani?
Vipi tena nyinyi student? Hivi mnapogombana hivyo hamuoni kama mna disappoint watu hapa mtaani?
Mwalimu Azamu huyo kashakuja.
Eh? Yaani hiyo nguvu ya kuzozana kama hivyo mngekuwa mnaitumia kwenye kufocus kwenye kusoma, basi saa hizi mngekuwa mnakaribia hata kuzifikia ndoto zenu. Unahisi umemkosea mwenzio, muombe msamaha. Lakini sio kugombana kama hivi, mnaweza mkapigana mkaumizana. Haipendezi bwana. Isitoshe nyinyi ni wanafunzi ambaye mnasoma kabisa shule moja. Sawa?
Mwali, hatujamalizana. Mimi na bifu ndo kwanza inachipua. Yaani kama mbuyu umeanza kama mchicha. Kwa sasa hivi tupo kwenye sekta ya mchicha. Nitakurudia.
Kwa hiyo
Msigombane bwana, haipendezi sawa? Ni bora mfocus kwenye kusoma.
lakini kweli rafiki yangu unajua alichosema yule mkaka. Hizo sasa nishazijua sasa hivi. Yaani mambo ya kugombania mabwana mimi kwa sasa hivi sitaki. Sawa? Ila usijali, nisikia mama. Hata usijali. Si unaniamini mimi? Nitamaliza kila kitu. Usijali, mtoto mdogo mimi hata nisijali.
Ah, bila shaka si nyumba yenyewe ndio hii hapa mwanangu Zungu, tushafika Utawala. Chumba hichi au hichi hapa, yani kama vipo free, vipo free. Sasa umeona huyu mama mwenye nyumba mchachari, yani kwamba mtu wa maneno, yani huyu Mzaramo. Sasa unajua mwenyewe Wazaramo, au unasemaje mwanangu kwaje?
Eh.
Yani Wazaramo kwa ni watu wa maneno mengi. Kwa hiyo tukienda hivi popa watu wengi. Hata unaelewa vipi mbona kama vile ile umeletea timu ile, si unajua zile pale. Kwa hiyo hapo msingi nini naingia mimi mwenyewe tulitanda kumuelekeza moja mbili tatu. Kwamba vipi na vipi barida na niruhusu, unajua mimi nakuja hapa nini nikitoka tu kwamba ujue nyeupe tayari kashakubali. Ni mchongo nao naenda tu mwenyewe tu kwa maandishi yako tu pale, si unajua zile pale. Kwa kibunda hapo unacho.
Nacho.
Fanya hivyo sasa, ile nikamkindekinde kabisa mimi nikitoka ni
Wewe mpe tumwamini, yani wewe muamini tu. Sijali mtu anabaki na mimi nje. Kwa tunasoma ambao tunasolve mimi na wewe. Wewe. Kwa vipi umekagua mwanangu? Sio kwa mjini hapa, kagua kwanza vitu vyenyewe.
kwani muamini mwana uzungu baria. Mimi baria nani mabaria mzako na waamini kweli hao.
Kaka hizi hela kagua.
Sema kweli kiukwaji. Kiukwaji kumbe time moja una akili mwanangu. Sherehe. Mgodi umetema zungu mwanangu, sio anafanya kazi gani huyo ofisa. Baridi sasa poa. Na kuta sio dakika 3 tu.
Haina shida.
Na sasa mwanangu sio kuangusha. Yaani nyeupe mwanangu zungu.
Usijali wewe, usijali kabisa. Sawa.
Nani na sign sign tu mambo yale afu tunakuja huku mwenyewe tunasoma kimya kimya. Tumesha kwa hichi tunakiona hiki. Tulia peke yake.
Moyoni mwangu jina lake limejaa, nimempa hati ya moyo atawale vile atakavyo. Nami kwake poyoyo, ila langu tulizo, gonjwa langu la moyo ametibu bila tatizo. Kwa wengine mchoyo, ila kwetu mambo chombezo. Yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea.
Mwana kama muda mrefu.
Basi unajua tena mambo ya kusaini saini nyaraka zile.
Ah. Si unajua tena wengine tujasoma. Ni haraka sio nini? Kama muda mrefu. Leo yaani hata ni sisi matapeli professional na madai smart kabisa. Tumetulia zetu. Mungu umefika hapa watu wenzako wale watu wenzako wote walete hapa.
Wenyewe si sio mambo ya matunda boy nini?
Hamna, sio kama mwenyewe iko fresh kabisa. Sasa sikia. Leo ndio kamfuata kwanza kuna kama muda mrefu kamshtua. Unajua usije kumtania Antonio anakuwa na sizi.
Lakini sasa usichelewe sasa na wewe.
Sijali wangu ni unaona huko. Sasa kupigia hapa wote, tokea hapa. Mimi na nani na wewe mimi.
Ama tuseme umeniroga mi mtoto wa mwezio, maana kwako sioni. Mi mwezenu niko radhi hata kuuza nyumba kwa kesi ya jogoo, atayejichanganya kwani wangu mi nitamtoa roho. Niko radhi hata kuuza gari kwa kesi ya jogoo, atayejichanganya kwani wangu mi nitamtoa roho. Mi mwenzenu yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea. Uwe mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea. Ona mi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea. Mi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea.
Sasa hizi mama. Shikamoo. Mama, hujaona hapa kaka wawili hapa wameingia humu ndani?
Hapana, sijaona kuingia humu ndani, lakini naona napita na karibu, maana nimekuwa kama nitaingia.
Nikupe listi nzuri. Oya, kuna Tero Msharo ni msera, utamwona. Kimodo mwanafunzi, utamwona, utamwona. Asha Kiboga dada najiuza, utamwona. Mwajuma Kituta anadanga, utamwona. Oya, Bruno wetu Brown mshikaji, utamwona. Manyakenda muongo mzugaji, we utamwona. Oya, kuna chafu namba, kuna msalaba, kuna koze pam, kuna kiukwaju, huyu ni mbea, mbea wa taifa, utamwona. Kuna nifaa mwanafunzi shoga yake Kimodo, utawaona, utawaona, oh,